Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza Dr. Bashiru Ally kuwa katibu mkuu wa chama hicho akichukua nafasi ya Comrade Abdulrahman Kinana ambaye alitangaza kujiuzulu wadhifa wake jana baada ya kuhudumu kwa miaka 6 kwenye nafasi hiyo. Mwenyekiti wa taifa wa CCM Dr. John Magufuli amemtangaza Dr. Bashiru baada ya kuteuliwa na halmashauri kuu ya chama NEC ambayo imekuwa na vikao vyake kwa siku mbili Ikulu jijini Dar es Salaam. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Ni siku ya pili ya kikao cha halmashauri kuu ya chama NEC ikiwa kimeketi Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na masuala mengine kimepokea taarifa ya uhakiki wa mali za chama hicho na kimeahidi kuchukua hatua kwa wale wote waliohusika. Lakini kubwa lilokuwa likisubiriwa kwa hamu ni kuhusiana na nani ambaye atarithi nafasi ya katibu mkuu kutoka kwa Abdulrahman Kinana ambaye ameng'atuka kwenye nafasi hiyo. Baada ya minong'ono mingi iliyokuwa imezagaa mitaani, hatimaye mwenyekiti wa CCM Dr. Magufuli akamtangaza katibu mkuu mpya.
Katibu mkuu sikumuuliza, nimewauliza wawili, na hasa kwa sababu hapa sasa hivi hatuna katibu mkuu, wakanishauri nipendekeze kwenu ndugu Bashiru ndiye awe katibu mkuu. Nauliza tena, wanayemkubali ndugu Bashiru waseme ndio. Narudia kwa mara ya tatu, ndugu zangu wajumbe wa NEC, wanayemkubali Dr. Bashiru kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi waseme ndio. CCM oye!
Ukawadia wasaa wa katibu mkuu Dr. Bashiru kutoa neno la shukrani, ambapo amesema atailinda katiba na kutoa utumishi uliotukuka.
Asanteni sana. Jambo lingine ni kuahidi tu utumishi uliotukuka, utii kwa katiba yetu ya nchi, katiba ya chama na kwa historia ya mapambano ya ukombozi wa taifa letu. Asanteni sana.
Kando na kupatikana kwa katibu mkuu wa CCM, lakini jumuiya za chama hicho nazo zimepata makatibu wake, ambapo katibu mkuu wa UVCCM atakuwa Raymond Mwangala, katibu mkuu wa wazazi ni Namerock Sokoine na katibu mkuu wa UWT ni Queen Mlozi. Mkutano mkuu wa halmashauri kuu ya CCM pia umemvua wanachama mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe visiwani Zanzibar, Abdullah Maulid Diwan, kwa kosa la kwenda kinyume na maadili na miiko ya viongozi wa CCM.
Ufuatao ni wasifu mfupi wa katibu mkuu mpya wa CCM ambaye amekuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Bashiru Ally, ukisomwa na Ben Mwang'onda.
Dr. Bashiru Ally ni mzaliwa wa kijiji cha Kanazi, wilaya ya Bukoba vijijini, mkoa wa Kagera. Alipata elimu yake ya kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari ya Kilosa. Kidato cha tano na cha sita alisoma katika sekondari ya Ihungo akichukua mchepuo wa HGE, yani historia, jiografia na uchumi. Baada ya hapo aliendelea na masomo ya elimu ya juu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akisomea sayansi ya siasa na utawala wa umma. Dr. Bashiru ni msomi mzamivu katika fani ya siasa na amekuwa mhadhiri wa fani hiyo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kiitikadi, Dr. Bashiru amejipambanua kama mjamaa na mfuasi wa sera za Mwalimu Julius Nyerere. Kwa kipindi kirefu amekuwa mwanachama wa chini chini wa CCM na wengi wamejua kuwa daktari huyo wa siasa ni mwana CCM alipoteuliwa kuongoza tume ya ukaguzi wa mali za chama hivi karibuni.